Kapu limeshajaa, umepitiliza maudhi yamezidi, moyo wangu uko mbali nawe.
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Karibu tena kwa mara nyingine. Nimekuja hapa kukuletea story kuhusiana na msanii mpya wa Harmonize. Ameweza kuachia wimbo wake ambao unakwenda kwa jina la Nimekubali. Ni wimbo ambao ameweka katika YouTube channel yake inaitwa Ibra TZ. Unaweza ukaenda pale ukaweza kuona namna ambavyo ameachia wimbo wake ukausikiliza ili uje hapa tuweze kupiga story vizuri. Ni wimbo ambao ameuachia leo tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2020. Tayari kama ambavyo unafahamu mambo yamekuwa mengi mjini. Kila mmoja alikuwa anataka kujua huyu Ibra ni nani? Mbona tunaambiwa kwamba ni msanii mzuri lakini hatujasikiliza wimbo wake? Na hata baada ya Harmonize kuweza kumposti kwamba amesaini msanii mpya, watu wakawa wanachukulia poa, wanasema kwamba msanii hatujamsikiliza, huyu ni msanii gani? Alafu mbona usajili wake umekuwa kama vile unanunua tu machungwa unabadilishana bidhaa, yani haujadamshi kiasi hicho. Lakini sasa wameweza kuwajibu baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wakisema kwamba atakuwa msanii mbovu, litakuwa garasa, mbona kama hajulikani, mbona hivi. Lakini mwisho wa siku sasa wameamua kutoa wimbo wao wa kwanza ambao unakwenda kwa jina la Nimekubali. Harmonize ameshare kupitia Instagram page yake, lakini pia Ibra TZ ameshare kupitia Instagram page yake, na baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakimsupport wameanza kuposti hiyo ngoma, na hata baadhi ya mastaa mbalimbali ambao wameweza kuposti hiyo ngoma. Nikasema si mbaya nije hapa tupige story mbili tatu, tuangalie wimbo ambao ameutoa Ibra, afu tuangalie na wimbo ambao ameutoa Official Zuchu, alafu mimi na yeye tuweze kupata maoni ya pamoja ambayo atakuwa lengo letu ni kujenga, si kwamba eti tunawashindanisha, no, ila tunataka tuone kama wewe ukiwa kama shabiki kuna kitu gani ambacho unakitazama kwenye utofauti wa sauti, mpangiliaji wa mashairi na vitu vingine ambavyo vimepatikana katika ngoma zote mbili. Tukianza na wimbo wa Ibra afu tukizungumzia Wana ya Zuchu. Tusikilize kidogo kionje cha wimbo wa Ibra alafu tuweze kuzungumza vizuri.
Kapu limeshajaa, umepitiliza maudhi yamezidi, moyo wangu uko mbali nawe.
Ukitaka uniweze nibebe wewe, ukipenda unibe.
Kama ambavyo umesikiliza kwa uzuri kabisa, ni kijana fulani kiukweli ambaye ana sauti tamu. Kile kitu ambacho mashabiki walikuwa wanakiwaza kwamba Harmonize mbona mtu mwenyewe hajadamshi, unajua ana sura fulani hivi ya upole yule kaka yule. Kwa hiyo watu wakawa wanasema kwamba msanii unamuona siku moja tu, msanii mwenyewe amepoa hivi ukitazama picha zake. Kwa hiyo watu wakawa wanasema kwamba Harmonize atakuwa ameramba garasa baada ya kulamba dume. Kwa hiyo mwisho siku ataambulia tu kuonekana kwamba amemsaini mtu amekurupuka, kwa sababu watu wengi wanasema kwamba Harmonize amekurupuka baada ya kumuona Diamond Platnumz amesaini msanii wake mpya. Kwa maneno yalikuwa yanasema hivyo, lakini mwisho siku kitu ambacho watu hawakukitarajia kimeweza kutokea. Ni sauti fulani tamu. Kwa watu ambao wamesikiliza ngoma, nimeona kule Instagram wamekuwa wakicomment, wanampongeza, wanasema na sauti fulani nzuri, anavyoimba ni kama vile kuna baadhi ya wasanii unawasikia mle ndani, ni kama vile ambavyo Rayvanny akiimbaga nyimbo za upole. Acha zile chuchuma sijui ni nini ambazo anaimbaga Rayvanny. Rayvanny akiimbaga nyimbo za upole, kama unakumbuka kuna wimbo mmoja unaitwa Siri, aliurudia, ulikuwa ni wa Hussein nani anaitwa yule baba alikuwa anaimba zamani, Hussein Jumbe. Aliweza kurudia wimbo Hussein Jumbe. Ukisikiliza ule wa Siri alimshirikisha Nikki wa Pili, kuna kitu fulani ambacho utakipata. Ndivyo ambavyo unamuona ukaka. Yani unamuona kabisa, yani ni mtu fulani ambaye ana melody fulani hivi, si zile za papala. Mimi kwanza nilikuwa najua ni msanii ambaye anachana kwa kumtazama usoni, lakini kumbe anaimba, na kwa tulivyosikiliza wimbo wake wa Nimekubali kuna kitu fulani ambacho kimeonekana. Kwa hiyo baadhi ya mashabiki wakawa wanasema kwamba tumpongeze Harmonize, ni kitu kikubwa, unajua ni kitu kikubwa amefanya, kwa sababu kumsaini msanii alafu kumbe hajaleta, tunasema hajaleta kopo, ameleta dude kabisa. Kwa hiyo watu wakawa wanampongeza pale Harmonize, wakawa wanamwambia ni kitu kizuri umefanya, lakini watu wamemwambia kwamba tunataka video mapema tuweze kuisikiliza. Sasa mjadala ukaja kati ya Zuchu na Ibra. Hatulinganishi kusema kwamba labda wanalingana au hivi na hivi, tunataka tutazame ngoma zao, mapokezi yao na namna ambavyo watu wameweza kupokea ngoma zao. Tukianza na Zuchu, mtu ambaye ametoka kwanza. Zuchu alitoka wiki iliyopita, ilikuwa siku ya Alhamis, ambapo Diamond Platnumz alitufahamisha kwamba anasaini msanii wake mpya ambaye anakwenda kwa jina la Zuchu, na akawa amempost akasema karibu katika ulimwengu mwingine, official Zuchu. Siku ya Ijumaa Zuchu akawa ameachia video yake mpya ya wimbo wa Wana ambao mpaka sasa una zaidi ya milioni 1 na sehemu huko views, watu ambao wameutazama. Umeona mapokezi ya Zuchu yamekuwa makubwa sana. Katika kupokelewa kwake kumeweza kuleta utofauti namna ambavyo watu walikuwa, kila mmoja alikuwa anataka kumjua, kwa sababu takriban kama mwaka umepita Diamond Platnumz alisema atasaini msanii mpya. Hata alivyosema juzi ile watu wanajua kama atakuwa muongo au itakuwaje, lakini mwisho siku ameweza kumleta msanii wake mpya. Watu wakasema Zuchu mbona kama amepoa na yeye. Kwa hiyo kupoa watu wanasema kupo, mbona naye kama amepoa, wacha tumfuatilie. Lakini ilivyotoka Ngoma yake ya Wana, watu kusema ah, mbona kama mtoto fulani hivi mtamu mtamu, ana sauti fulani ya kubembeleza. Ukimsikiliza vizuri Zuchu utaelewa, ndio maana watu wanasema kwamba ana mahadhi ya Kiarabu Arabu, kughani ghani sana. Unajua Zuchu amelelewa katika familia ya taarabu. Twende mbele turudi nyuma, ili jambo lipo tunatendelea kuwepo. Mama yake Bi Khadija Omar Kopa ni fundi wa muziki wa taarabu. Marehemu kaka yake Omar Kopa alikuwa ni fundi katika uimbaji wa kiume taarabu Tanzania. Omar Kopa mpaka angekuwepo mpaka leo aisee, tungekuwa tuna watu aisee. Alikuwa na sauti fulani tamu sana. Sasa amelelewa katika yale mazingira, lazima adapti. Kwa mfano mama yake ndio kamzaa, anaishi naye, anamlea, lazima vile vitu viendelee kusikika kwake. Kwa hiyo ni muziki fulani ambao kwa Tanzania tulikuwa hatuna. Tunapata wadada wengi ambao walikuwa wanaimba nyimbo za tofauti, lakini kwa Zuchu amekuja kuleta burudani fulani ambayo hata katika maharusi huko ndani ukiwa na baby tutakuwa tunaringa kuwaimbia waume zetu. Sasa ukitazama ambacho amekiimba Zuchu katika ngoma yake ya Wana, ukasikiliza vizuri, ukatazama video namna ambavyo Kenny ameua, unaona utofauti fulani ambao umekuja katika muziki. Lakini pia tukirejea kwa Ibra, bado hatujaona video yake. Kwenye upande wa video hatuwezi kumjaji sana kwa sababu bado hatujaona video yake. Konde Gang bado hajatoa video ya Ibra, lakini tukisikiliza audio yake, ana ufundi fulani, mashairi anakuambia sijui umeenda kukapu sijui limeni nini, sijui anakiri vizuri, lakini nimesikiliza mashairi yake, ana melody fulani hivi tamu na nzuri mle ndani.
Kapu limeshajaa, umepitiliza maudhi yamezidi, moyo wangu uko mbali.
Nikimsikiliza ni kama vile nataka Mbosso anakuja hivi alafu anakataa, mala Lava Lava sijui Rayvanny, lakini nahisi kama Rayvanny sana ndio kama Ibra. Kwa jinsi ambavyo nimesikiliza ngoma yake nimekubali, alafu nikamuona Rayvanny kwenye ngoma yake inaitwa Siri, nikamuona kabisa Ibra huyu hapa. Kwa hiyo unamtazamaje Ibra, unamtazamaje Zuchu? Tuambie kwa upande wako. Mapokezi ya Ibra pia yamekuwa tofauti kwa sababu hakuwa amepokelewa kwa kishindo kiasi hicho, ila niliona baadhi ya mastaa walivyompokea kwa kuweza kuposti ngoma yake, walikuwa wanaisupport, wanamkubali, wamemsupport kiukweli mastaa mbalimbali kwa kuweza kuriposti kile ambacho alikuwa amekiandika Harmonize. Sasa ngoma ya Ibra ameiweka muda mfupi uliopita katika YouTube channel yake, ana subscribers 2750, lakini pia audio yake imetazamwa au tuseme imesikilizwa na zaidi ya watu 9194. Kwa hiyo nadhani labda mwenendo wake utakuwa mzuri, tutakuja tuangalie ndani ya siku mbili, siku moja atakuwa amefikia wapi, ataweza kuvunja rekodi ya watu ambao ndani ya siku moja wanaenda trending, alafu pia wanafikisha wale milioni 1 views, kwa sababu Watanzania sisi kipimo chetu cha mtu kukubalika au kufanya vizuri ni milioni 1 views, kwamba oh, ndani ya siku moja milioni 1 views, oh, amefanya vizuri, wamempokea vizuri, sijui nani. Ndo waga kipimo chetu wa Tanzania, sijui ni nani ambaye alituambia hivyo, lakini ndo waga kipimo chetu. Mtu akitoa ngoma kaka wiki hajafikisha views zaidi ya milioni 1, tunasema hili ni garasa, sio ngoma fulani tamu. Kwa hiyo tumemtazama Ibra, tumemtazama Zuchu. Nipe maoni yako kwa upande wako. Diamond Platnumz kwa namna ambavyo amemsajili Zuchu, baadhi ya mashabiki wanasema Diamond hajakosea. Mpaka dakika hii Diamond amepewa 100 kwa 100 kulingana na vile ambavyo jana Zuchu ameweza kulaunch EP yake, watu wakaona baadhi ya zile ngoma ambazo alikuwa akiziimba pale, kuna Nisamehe, sijui kuna ngoma gani nyingi tu ambazo Zuchu alikuwa akiimba pale. Kwa hiyo watu wamesikiliza, wanaona kabisa Zuchu ana kitu kikubwa sana. Kwa hiyo watu wanampongeza Diamond na kusema kwamba hajakosea katika kitu ambacho amekifanya, kile ambacho watu walikitarajia wamekipata, tena kwa wakati sahihi na kwa mtu sahihi, akiwa na mashairi sahihi ya kubembeleza, ya kuimba. Zuchu tuliambiwa EP yake itakuwa na ngoma 5, lakini kuna masurprise kibao ambayo yalitokea jana katika ule uzinduzi wa EP yake. Tumeona kuna ngoma ameimba na mama yake Bi Khadija Omar Kopa, kuna ngoma na Mbosso, sijui yani ni nyingi. Kwa hiyo Wasafi bwana wana masurprise yao, ingawa walituambia itakuwa na ngoma 5 tu EP, kumbe ina ngoma zaidi ya 5. Lakini pia tuliona Diamond Platnumz alimsihi jana Zuchu, akamwambia Zuchu, umekuja katika game ya muziki, hautumii vilevi vya aina yoyote ile, mimi nakufahamu takriban miaka 4 na nusu. Akaambia mama yake Bi Khadija pale, mama, binti yako amekuja, ni binti ambaye ana staha, ana maadili ambayo amelelewa katika maadili ya Kitanzania bora kabisa, binti kama ambavyo anatakiwa kulelewa. Lakini sasa utakutana na wale mashoga, sijui umeenda kwenye show huko, unaanza kunywa mapombe, unaanza kujifanya mjuaji, vitu kama hivyo vitakupoteza mapema katika muziki. Ulikuwa ni ujumbe wa Diamond Platnumz kwenda kwa Zuchu. Sasa hicho ndicho ambacho kwa upande wa Zuchu kimetokea. Sasa tunarejea kwa upande wa Ibra. Tuliona pia kauli ya Harmonize, ameweza kumpongeza, akaposti kupitia Instagram page yake na akasema kwamba kwanza kama alianza kushangaa na kusema kwamba kwa mara ya kwanza anamsikiliza Ibra, kuna kitu fulani ambacho kilikuwa na utofauti sana. Harmonize aliandika kwamba mara yangu ya kwanza namsikiliza Ibra TZ nikabaki mdomo wazi. Nilijiuliza mengi sana. Maneno anayoandika uzito wake unaweza sema ni mtu mzima aliyepitia shuruba za mapenzi miaka mingi mno. Sasa na umri wake mbona tofauti? Na imani hata utakaposikiliza hii karata yake ya kwanza utapatwa na hali hiyo. Anyway, ndio sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu azidi kutukuzwa. Brand new song nimekubali, it is Ibra from Konde Boy Music Worldwide. Production imefanywa na Kapipo the Beats, mixing imefanywa na The Mixing Killer. Akasema kwamba enjoy, link on his bio, kwamba link utaipata katika bio yake. Lakini pia akaja kuandika kwamba all the best bro, sauti hii ikawe faraja kwa kila mnyonge, ikawe furaha kwa kila mwenye furaha, ikatie tumaini kwa kila mhitaji. It is your time. Naona jinsi matumaini ya ndugu wazazi yanavyorudi.
Rudi. Kwa sasa inatosha, nisiongee sana, tuachie Watanzania waliojaliwa mapendo na huruma, hasa kwa wenye vipaji haswa, na hawatojali na anayetokea familia kimaskini kama wewe mdogo wangu Ibraah. Hello my people, hii ndio karata ya kwanza ya kaka yangu Ibraah TZ. Ngoma inaitwa Nimekubali, akasema kwamba imefanywa na Kapipo pamoja na The Mixing Killer. Ngoma ya Ibraah imetoka, ngoma ya Zuchu imetoka tayari, na Zuchu ataanza kupandisha baadhi ya zile ngoma zake zingine kupitia YouTube channel yake ambazo zinapatikana kwenye EP yake, lakini pia muda si mrefu amesema tutaweza kuzisikiliza kule Boomplay. Kwa hiyo twende tusikilize, alafu tuje tuzungumzie utofauti ambao unapatikana kwa Zuchu na Ibraah. Wote ni wasanii ambao wamesainiwa ndani ya wiki moja katika lebo mbili tofauti. Tena tunasema lebo hasimu kabisa, kwa sababu Konde Gang na Diamond Platnumz ni watu ambao hivyo tu tunajua tofauti ambazo zimetokea kati yao, lakini ukiwa kama shabiki tusiangalie tofauti za Diamond Platnumz na Harmonize tukashindwa kusapoti vipaji vipya. Tumsupport Zuchu, tumsupport Ibraah. Hapa ambacho tunapaswa kusapoti ni mziki mzuri, si kumsupport Harmonize au kumsupport Diamond. Hapa tunamsupport Zuchu, tunamsupport Ibraah. Kwa hiyo drop your comment, watapita hapa watasoma, lakini pia twende tukasapoti kazi zao, tuache utimu katika hili. Hicho ndicho ambacho mimi nilikuletea. Tupatie maoni yako kwa upande wako, unaonaje? Alafu mimi nitapita nayo. Mimi naitwa Fatma, nikutakie mwanzo mwema wa week, uwe na siku njema, tuendelee kujikinga na corona, kwani corona ni hatari kama ambavyo umeona maambukizi yameongezeka. Kwa hiyo tuendelee kujikinga na kuweza kufuata utaratibu ambao tumekuwa tukipatiwa na wataalam na Wizara ya Afya ili kujikinga na janga hili hatari ambalo limeendelea kuutesa ulimwengu. Asante sana, nikutakie siku njema, kwa heri.
Kapu limeshajaa, umepitiliza maudhi yamezidi, moyo wangu uko mbali nawe.
Ukitaka uniweze nibebe wewe.